Fundisho la siku ya leo pia tujifunze namna Mungu anatumia wanadamu kujishuhudia jinsi yeye jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutakwenda kujifunza sehemu ya tatu ambacho somo tutalikuta katika kitabu cha Danieli. Tunakwenda hapo Danieli sura ya 3 mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo tutasimamia Danieli sura ya 3 mstari wa 13. Kabla tujasoma na msomaji wangu, kuna mahali nitakwambia utasoma, lakini mimi nitaanza kusoma. Kuwa tayari na mic yako ili tuende sambamba. Haleluya. Katika Biblia kuna story nyingi tunazisoma, lakini wanadamu tunazichukulia kama kawaida. Lakini nataka niwaambie ndugu yangu, rafiki zangu mnayetizama kupitia mitandao ya kijamii, ikiwa ni Facebook na YouTube, unapomwamini huu Yesu, kuna nguvu ya ajabu inafanya maishani mwako. Kuna nguvu ambayo wewe hukutegemea kwamba unaweza ukawa nayo. Lakini wanadamu wengi wasipoelewa nguvu hiyo, wanadhani kwamba wanatumia akili yao wao wenyewe, hawajui kama ni Mungu anawatumia. Haleluya. Sasa unapomwamini huyu Mungu, kuna matokeo ambayo unaenda unayaona kila kunapokucha. Unaona kitu ambacho ulichokuwa unaombea siku nyingi, miaka mingi, lakini Mungu anakujibu katika miaka hiyo ambayo hukutegemea kama Mungu angekujibu. Ninachotaka kuambia rafiki zangu, ndugu zangu, chochote unachomuomba Mungu, chochote unachopigia magoti kumwambia huyu Yesu Kristo, sio kusema kwamba ni kiziwi hasikii, anasikia. Tatizo ya wanadamu, hatuna subira ya kumsubiri huyu Mungu akajibu. Lakini kitu ambacho tunacho, tuna haraka sana. Yaani tunataka Mungu atujibu muda huo. Na watu wengi wamerudi nyuma kwa hicho kitu. Unakuta mwanadamu, Mungu kwa kuwa hajamjibu, yeye anafikiria kuacha yote. Anasema, huu sio Mungu. Mbona wengine wanajibiwa mimi sijajibiwa? Rafiki yangu, tulia, kaa chini, subiri majibu yanakuja. Nina msemo ambao huwa ninaupendaka kusema kila siku. Ukimpenda huyu Mungu ni mtamu. Huyu Mungu ni mtamu. Waliomjua tuna ushuhuda wao hapa katika Biblia. Na tunashuhudia kile ambacho aliwatendea. Jameni, Mungu ni mtamu. Tumpende. Tukimpenda kwa moyo wetu wote, kila tunachokifanya, kila tunachomuomba ni lazima kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kumwamini Yesu Kristo. Siku ya leo tunatembea katika Danieli sura ya 3 mstari wa 13. Tunataka tuone katika kitabu hiki cha Danieli kuna kisa ambacho ni maarufu, na kisa hicho ndicho tunataka kutembea nacho, cha vijana watatu waliotupwa katika tanuru ya moto. Hawa vijana wameonyesha jinsi Mungu amewatendea. Wameonyesha jinsi unapomwamini Mungu kuna nguvu za ajabu zinaweza zikafanya hata na wewe ukimwamini kama vijana hawa walivyomwamini, na wewe inaweza ikatokea hivyo hivyo. Tatizo liko wapi? Kwa nini na sisi watu wanapendaka kujiuliza, wanajiuliza maswali. Kwa mfano, kwa nini hawa vijana wao walifanyikiwa? Je, Sisi si tuna mwili, kwa nini hatuwezi tukafanya mambo haya na sisi tukamwamini huyu Mungu? Matukio yakatukia kama jinsi alivyotukia. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo iko hapa, na leo nataka tusaidiane kwa hii hapa, tunafundishana. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo liko hapa. Wanadamu wengi katika kumsubiri Yesu atujibu, huwa tunamwamini Yesu kwa mioyo miwili. Narudia tena, huwa tunamwamini huyu Yesu kwa mioyo miwili. Mfano, ninapiga magoti, sina uhakika kama huyu Yesu atanijibu, lakini ninaomba tu. Ndugu yangu, nataka nikwambie siku ya leo, ukitaka majibu uyaone, mwamini Yesu, usiwe na mashaka. Haleluya. Watu wengi tunatilia mashaka katika kuomba. Watu wengi tunakuwa na uoga kama nguvu imo ndani mwetu, hatuiamini. Ndio maana wengi tukishikwa na kaugonjwa tu au tukishikwa na katatizo tu, hatujui kusimama peke yetu. Mara tunakimbilia kwa watu, tunakimbilia kwa wachungaji, tunakimbilia kwa watu ambao watatuombea, tunakimbilia kwa watu ambao mtumishi nisaidie hivi, mtumishi nifanye, mchungaji nisaidie hivi. Lakini tumesahau kuna nguvu ndani mwetu ambayo inaweza ikafanya kazi muda ule, na Mungu akatenda nguvu ya ajabu ikashangaza watu. Wengi wetu tunakimbilia tu kwa watu wengine. Simama kwanza mwenyewe, omba, paza sauti. Mungu yupo. Mungu yupo, atakujibu. Hawa vijana hawajakimbilia mahali pengine. Hawa vijana watatu walisimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hili somo liingie mtu fulani. Rafiki yangu, simama imara na wewe katika matatizo yako, katika changamoto yoyote ile, simama imara. Yesu yupo, anataka wewe tu mwambie, Baba nipiganie. Yupo tayari kukupigania. Haleluya. Yupo tayari kupiganiwa. Kabla kuombewa na wachungaji, kuombewa na watumishi, kuombewa na wabishopo wa nani vile, sio vibaya. Anza kwanza wewe mwenyewe. Anza kwanza wewe mwenyewe. Na ukiona kwamba nguvu zako zimekwisha, unakosa mahali pa kwenda, omba maombi ya ushirikiano. Haleluya. Omba maombi ya ushirikiano. Maombi ya ushirikiano sasa ndiyo hayo, unakwenda kwa mchungaji anakuombea, unakwenda unamtafuta hata mtu fulani yoyote yule ambayo yuko katika imani, unamwambia rafiki yangu, nataka unisaidie maombi, ukiniombea Mungu wako anaweza kafanya kazi kwa kuniponya. Haleluya. Maombi ya ushirikiano. Hawa vijana, Danieli sura ya 3 mstari wa 13, tunataka tuwachunguze jinsi nguvu ya Mungu ilitenda ndani mwao ikaonekana wazi machoni pa watu. Haleluya. Kwa nini walimwamini Yesu? Haleluya. Sura ya 3 mstari wa 13 inasema kwamba basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu samahani, nitarudia tena, samahanini. Danieli sura ya 3 mstari wa 13, Biblia inasema basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawa vijana wamewaleta mbele ya mfalme? Hapo ukianzia juu, mfalme alitengeneza sanamu, na katika sanamu hiyo aliyoitengeneza ni ile sanamu aliyoona kwenye ndoto ambayo Danieli aliyemfafanulia.
Akasema, nataka nitengeneze kitu cha kufanana hiki, nikifanye kama Mungu wangu, watu wote wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hili sanamu sasa akalifanya la dhahabu, ndio akatoa amri. Amri aliyoitoa tutaisoma hapa chini. Sasa ndiyo maana tumeanzia katikati ili twende kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 nasema, Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuishujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kwa nini Nebukadneza amesema, kwa nini mumekataa kushujudia Mungu wangu na sanamu niliyofanya nini, niliyoisimamisha ya dhahabu? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia, huyu Mungu anayemsema hapa sio Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Ni Mungu miungu. Kwa kuwa herufi zilizotumika hapa ni herufi ndogo. Ukiona katika Biblia ukisoma Mungu, ukiona ni herufi ndogo, ni miungu, sio Mungu tunayemwabudu aliyo hai. Haleluya. Sasa akasema mstari wa 15, basi sasa kama mkiwa tayari, mnasikia tena anawapa chance ya pili. Huyo ni mfalme, anawaambia Shadraka, Meshaki na Abednego, kama mkiwa tayari, sikiliza mstari wa 15 anarudia, basi kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na sanuti na zomari na namna zote za ngoma. Sikilizeni, anawaambia wanani? Shadraka na Meshaki. Hakuwa anawaelezea signal ambayo wakisikia wafanye nini? Wapige magoti, wafanye nini? Waabudu. Anaendelea kusema, kuanguka na kushujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msiposhujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa nyinyi na mkono yangu, katika mikono yangu? Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anawaambia huyo Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapa ni herufi kubwa, maana yake Yawe amemsema huyo Mungu wenu, tutaangalia kama atawaokoa. Haleluya. Sasa mstari wa 16, ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, wakamwambia mfalme Nebukadneza, Nebukadneza, hamna haja kujibu katika neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja kujibu katika neno hili unayotuambia wewe mfalme. Sikiliza, hao ni vijana wanaanza kumuonyesha Mungu katika kumwamini. Haleluya. Mstari wa 17, no, 18, Biblia inasema bali kama sivyo, tulikuwa mstari wa 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumainia, samahani, vijana wanajibu mstari wa 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile ikawako moto, naye iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako e mfalme. Mstari wa 18, bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kumtumikia miungu yako wala kushujudia Hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wakaongea wazi wazi, uso kwa uso, mbele ya mfalme bila uoga. Je, ni vijana wangapi au ni watumishi wa Mungu wangapi au ni mtu fulani ambao tunaweza tukampata siku hizi anaweza akasimama katika majaribu yake yote akaongea wazi wazi akisema, ugonjwa kama usipopona, huyu Mungu ninayemwabudu atakushindi, atakupiga na utatoka ndani mwangu. Haleluya. Ni nani tunaweza tukampata anaweza kasimama akatamka? Kwa kuwa ukitamka inakuwa. Haleluya. Sisi wanadamu tuna nguvu jameni. Mungu ametuumba na nguvu ya ajabu, kwa kuwa alisema tumuumbe mwanadamu kwa sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliposema tumuumbe mwanadamu katika sura yetu, wewe una sura ya Mungu. Wewe ni sura ya Mungu, na kilicho ndani mwako ni Mungu yumo ndani mwako. Chochote ukitamka kinakuwa, kwa kuwa Mungu kwa kuumba alikuwa anatamka kila kitu kinakuwa. Haleluya. Hawa vijana na wao walijua wana sura ya Mungu ndani mwao ambao ina nguvu. Walitamka wazi wazi mbele ya mfalme, wakasema huyu Mungu tunayemwabudu atatuokoa ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Wakarudia tena wakasema, mfalme anaweza asituokoe tukaangamia, lakini tunamjua. Sio story tunaambiwa, tunamjua. Anaweza kanyamaza kimya, kwa kuwa ana hiyo tabia ya kunyamaza kimya, atuangalie jinsi tunaweza tukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ijapo akinyamaza kimya hatutobanduka kwake. Haleluya. Na mimi nataka nikutangazie rafiki yangu, katika magonjwa yako, katika shida zako, usibanduke hata Yesu akinyamaza kimya. Haleluya. Usibanduke, baki hapo hapo. Vijana hawa walimjua Yesu kabisa. Wametuambia kabisa huyu Yesu siyo kigeugeu, ukimwambia anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu, kila unapotamka wewe mwanadamu, mbingu zinakuwa tayari kusikiliza katika matatizo yako, kama utamkiri Yesu Kristo kuwa na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Na hawa vijana, mbingu zilikuwa hivi. Tusikilize wanachokisema. Vijana wakasema kwa ujasiri, walisema wasipoangalia moto walikuwa wanamwangalia Mungu. Mfalme alisikia hasira ambayo hajawahi kuwa nayo tangu azaliwe. Biblia imesema aligeuka sura ikawa vibaya kabisa, akaagiza watu wakubwa, wani wanajeshi wakubwa anaowaamini, wafungeni hawa vijana makamba, watupeni katika lile tanuru. Akasema kabla mjawatupa ongezeni moto mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema unasemaje mfalme? Nimesema hivyo. Wakaongeza moto mara 7 ili tu awatishie vijana kama wanaweza kasema nini? Oh, tunakubali kushuhudia ile sanamu. Vijana wakaendelea kufurahia. Haleluya. Na sisi tufurahie katika matatizo yetu, tufurahie katika changamoto zote. Tukifurahia katika changamoto zote, shetani atachanganyikiwa. Atasema huyu mtu ni mtu gani? Nimemchapa magonjwa lakini anaendelea kufurahia. Ayubu pia alifanya hivyo. Ayubu aliendelea kufurahia. Ndugu yangu, sio kitu rahisi kuzika watoto 10 kwa mfululizo. Sio kitu rahisi. Mtoto uliozaa. Ayubu anazika mfululizo. Je, ingekuwa wewe? Lakini aliendelea kutabasamu. Akamwambia mke wake, je, Mungu ametupa vizuri, asitupe na mabaya? Ijapo tunapita kwenye changamoto, tusiwe na mabaya pia changamoto.
Ayubu alichotaka kukimaanisha, alitaka kumaanisha kwamba ukimpenda huyu Yesu Kristo, jua na matatizo yapo. Haleluya. Vijana wakawa tayari, wakafungwa makamba, wakatupwa katika tanuru ya moto. Walipotupwa kule katika tanuru ya moto, wakafika kule, malaika anayeokoa alikuwa tayari kule, ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Sasa Biblia inasema mfalme akachungulia katika ile tanuru. Kabla hajachungulia juu, Biblia inasema kwamba wale maskari wakubwa waliowatupa wale vijana, moto uliwaua wao wenyewe kabla. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mfalme, Biblia ikasema alichungulia akaona. Kumbe kwa mfano hiyo tanuru, tuseme kwa mfano ilikuwa na mlango, tupige picha, si ndio? Kwa kuwa alisema alichungulia, kwa mfano ilikuwa na mlango ambao aliwatupia emo. Alipochungulia kule akaona watu wanne, akasema njooni askari zangu, njooni, tumetupa watu watatu, naona mtu wa nne ana sura ya malaika. Je, huyu mtu ni mtu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akasikia uoga, akaenda akapaza sauti. Biblia imesema kwamba mfalme aliona zile kamba walikuwa wamewafunga zimewatoka eko. Vijana wanatembea, wanatembea. Piga picha. Mungu akija kukujibu magonjwa yako na kuyatoa au matatizo yako, rafiki yangu, simama ukitembea, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu umeniokoa. Kuna watu hata Mungu akiwatendea makubwa hawakumbuki na kupeleka sadaka ya kumshukuru. Hawakumbuki kabisa, wanasahau. Lakini matatizo yakirudi tena, wanakuwa wa kwanza kupiga mbio tena kumwomba Mungu. Ndivyo walivyo wanadamu. Wanadamu hatuna shukurani. Hatuna shukurani na kile Mungu anachotutendea. Mungu akituponya hatutaki kuendelea kumtukuza na kumtangaza kwa makuu aliyotutendea, bali tunasema tulikuwa tunahitaji hiki tu, tunarudi kwenye mambo yetu. Rafiki yangu, Mungu akikuponya usirudi nyuma. Usiwe kama mke wa Lutu, bali paza mbio, endelea kumtumikia. Haleluya. Vijana wakawa wanatembea tembea kwenye moto. Mfalme akawaambia Shadraka, Meshaki na Abednego, tokeni huko. Kama mnanisikia njooni. Bwana Yesu asifiwe. Walipotoka, haleluya, Biblia inasema hakuna hata uzi ya nguo yao iliungua. Hakuna hata kakipande kalichubuka kamoto kamba kaliwagusa. Hakuna. Hata mfalme akawaruhusu wale watu, wale wanajeshi wafanye nini? Waende kunusia, wasikie hata na kanywele kameungua. Unajua nywele ikiungua ina harufu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kuunguza kobe nikiwa Afrika, zile koroboi zile tulikuwa tunawasha zile. Ukienda kuzima ni lazima unatia mdomo, unafanya. Sasa nilienda kuzima kale kamoto kale kapika pia, zikaungua. Zina harufu yake. Lakini wale watu Biblia inasema wakaenda wakanusia, hawakusikia hata na moshi ilikuwa kwenye nguo zao. Nguvu ya Mungu ikisimama ikiwa ndani mwako, jua kuanzia leo usiwe na mashaka rafiki yangu, hiyo nguvu unayo. Kila mwanadamu anayekula ugali na maharage na manjegere, manjegere ni matamu pia, msemo na yazarau, kuna nguvu unayo ya Mungu ndani mwako.
Unatakiwa kuitumikisha nguvu hiyo katika kuwaokoa watu ulioitiwa. Haleluya. Siku hii tunapohubiri hapa, tunapopaza sauti hii na tunaposema tuna afya nzuri, ni kwa kuwa ametutendea, tunajua yupo Mungu. Haleluya. Kama wewe unasema kama hakuna Mungu, kifo kinakuja. Haleluya. Sisemi uongo, Biblia iko, yani ninashuhudia. Wote waliosema hakuna Mungu katika Biblia tunajua matukio yaliyotokea. Kufa muda huyo huyo. Haleluya. Kumbukeni, nawapa kisa kidogo tu. Anania na Safira, si walisema uongo, walimuibia Mungu. Biblia isemaje? Hapo hapo wakafa. Rafiki yangu, paza sauti, sema Yesu yupo. Haleluya. Tunapomaliza, msomaji wangu, tusome mstari wa 27. Nisomee 27 tumalizie hapo, ili uone jinsi nguvu ya Mungu ilitenda katika hawa vijana, na sisi kwetu inaendelea kutenda nguvu hiyo. Haleluya. Tunayaweza mambo yote. Tunayaweza. Wewe kama ulitaka kumhubiri huyu Mungu, hiyo nguvu inayosema ndani mwako itumie, ni yeye anayeongea. Haleluya. Usiseme najisikia. Hapana, ile kujisikia ni Mungu anayeongea, anataka usimame, paza sauti. Haleluya. Msomaji, soma mstari wa 27.
Danieli 3 mstari wa 27 panasema, na maamiri na manaibu na maliwali na waziri na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao,
Panasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale watu Nebukadneza amewaita, wakashuhudia, wao wenyewe wakatamka, ule moto tuliochochea mara 7 haikuwa na nguvu kwenye miili yao. Haleluya. Huyu Mungu ni mtamu jameni. Huyu Mungu ni mtamu. Unaona vijana wanatoka kule wanacheka, wanafurahia. Ukimpenda Mungu, ukisimama katika ukweli wa Mungu na unamtumikia Mungu, kuna furaha isiyo ya ajabu. Watu wakubwa wanasemesha ukweli mbele ya mfalme, moto haufai kwao. Endelea.
na wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea,
Wala nywele za vichwa vyao hazikuungua. Haleluya. Endelea.
wala suruali zao hazikubadilika,
Walikuwa wanavaa masuruali hao vijana. Eti suruali zao zilikuwa vile vile.
wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Yaani hata moshi hawanuki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana. Yaani hawanuki hata na moshi. Kwa kuwa walimwamini Yesu, walijua katika kumwamini Yesu kuna nguvu ya ajabu. Haleluya. Endelea 28 tumalize.
28 panasema,
Tunabakiza dakika 2 tumalize, fanya kwa haraka.
na Nebukadneza kanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego,
Ndiyo. Aya, msomaji, huyo Mungu ni herufi ndogo au kubwa?
herufi kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawe ndo anatajwa hapo. Ukiona herufi kubwa Yawe anatajwa. Ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki, ametenda makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunatakiwa kusema hivyo hivyo. Tunapopona magonjwa yetu, tutaje haimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, kwa kuwa yupo nasi hata leo hii. Endelea.
Aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, eti wasimtumikie Mungu mwingine. Huyo Mungu mwingine ni herufi ngapi? Kubwa au ndogo?
Ndogo.
Miungu, sio Yawe. Wasitumikie miungu ya Babeli, bali sikiliza, bali wamtumikie Mungu wa
Mungu wao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo wamesema ni herufi kubwa ndogo?
Herufi kubwa.
Yawe. Haleluya. Endelea. Basi 29.
29 panasema, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha
Ndiyo. Ndiyo.
watakaonena neno lolote lisilopapasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuwaokoa na namna hii.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumpate mfalme yupi siku hii ambaye atapaza sauti? Pawe mtu ambaye atachukua kipaza sauti. Rais yoyote tumpate wapi ambaye atapaza sauti akisema, jameni, huyu Mungu ambaye tunayemwabudu Yawe, sisi wote tunatakiwa kumwabudu awe mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tumpate wapi? Hayupo. Na wale ambao watasema wanakuja, shetani anawapiga chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yupo Mungu, ataendelea kutusimamia. Yupo Yawe, ataendelea kutupigania. Yupo Yehova, ataendelea kutusimamia katika matatizo. Rafiki yangu, mfalme akatoa amri akasema, nikiona mtu yoyote akiwa na miungu, akiwa amejenga tu miungu miungu twake, akishikwa asipofanya ibada kama ya hawa vijana, ni kuchinjwa wasionekane tena. Haleluya. Mfalme akatoa amri. Kwa nini mfalme ametoa amri? Hapa ndio tunamalizia. Ni kwa kuwa katika kumtegemea Yesu Kristo, ile nguvu ambayo imeonekana ndani mwako itahamia na kwa wengine. Haleluya. Ile nguvu iliyosimama katika Shadraka na Meshaki na Abednego iliingia katika mfalme. Mfalme akanena. Mfalme kunena vile siyo yeye, bali ni zile nguvu zimetoka katika wale vijana ambao ni Yawe anatoa amri. Ukimsimamia Yesu kwa ukweli, watu ambao walikuwa wanakuchukia, watu ambao walikuwa wachawi wakitaka kukuroga, watu ambao walitaka kukuangamiza, watu ambao wamekutegea sumu kwenye chakula, watu ambao wamekutegea sumu kwenye maji, rafiki yangu, ndugu yangu, ukiwa na hizo nguvu ndani mwako hutotikisika. Mungu atasema, Mungu alisema kwenye Biblia, utakula lakini hutokufa, kwa kuwa nimo ndani mwako. Tusiwe na mashaka na huyu Mungu, tusiwe na uoga na huyu Mungu. Watu tukiona kwa mfano naweza kusema hii ni sumu, kula hivi na hivi. Rafiki yangu, hawa vijana waliona moto kama kawaida. Tunapokwenda kuomba, simama imara. Simama imara mahali popote ulipo. Kuna nguvu imo ndani mwako. Simama, nguvu hiyo ikafanye kazi. Simama ukamulike, ukaangaze, watu wakuone. Wewe ambao uliodharauliwa, ukisema kwamba huwezi kuhubiri, Kwamba huwezi ukaimba, una sauti mbaya, hauwezi ukatoka hapa ukaenda kuhubiri mahali pengine. Wewe ambao umekatazwa kwenye kwaya yako kwenda kuimba sehemu nyingine, unaenda kwa masharti, simama ukaangaze. Kuna nguvu ya ajabu ndani mwako. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, asante katika somo hili. Vijana hawa walisimama wakitaja mbele ya mfalme wazi wazi, wakisema wewe ni Mungu, wewe ni Yawe, usipotuokoa hatutobanduka kwako, tutabaki mbele zako. Ninaombea ndugu zangu, rafiki zangu, mahali popote walipo, ambao wanataka Baba nguvu hii ambayo iko ndani mwao ikaanze kutenda kazi. Baba, Roho wako Mtakatifu akawasimamishe, wakapaze sauti, kwa kuwa wewe una njia nyingi za kupeleka ujumbe wako. Baba, kawatumie watu hawa, kawafanyie kile kinachowezekana, wakaonyeshe nguvu hiyo, kama vijana hawa watatu walioonyesha nguvu hii, hata mfalme akatoa amri pasiwepo ibada nyingine isipokuwa ibada ya Shadrach na Meshach na Abednego. Na sisi endelea kutusimamia, tulipaze sauti, kwa kuwa twayaweza mambo yote unapotutia nguvu. Jioni ya siku ya leo, waliokuwa na magonjwa wakapaze sauti, wakatamke, watamkie magonjwa, wakasema, magonjwa huna nguvu katika mwili wangu, kwa kuwa aliye ndani mwangu ni mkubwa kuzidi wewe. Walio na mapepo wataje, mapepo yataondoka. Waliokuwa na shida mbalimbali, rafiki yangu, fungua kinywa chako, taja, ongea, shida hizo zitamalizika. Tunajua Mungu yupo na atatenda. Tunaomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen.